Sisi kama jiji, kabla tujaanza hili zoezi la kuondosha makaburi, tuliwashirikisha kwanza wananchi na tukakubaliana kwamba sehemu ambayo tutaenda kuhifadhi miili ni Mwanagati, ila kama mwananchi mwenyewe anahitaji kupeleka mwili wake mkoani, hiyo itakuwa gharama juu yake. Lakini kama atakubali kuja Mwanagati, bi maana gharama zote za kuanzia jeneza, sanda, kufukua kaburi, kufukia kaburi, lakini vile vile gari ya kutoa mwili hapa na kupeleka Mwanagati, gharama hiyo yote inakuwa ya jiji pamoja na kibali. Lakini mwanzo wakati mto unazidi kutanuka, kwa makaburi yakawa yanaondoka. Kwa hiyo wananchi wenyewe wakawa wanajiongeza, mtu anakuja analipia kibali, alafu anaingia gharama za uchimbaji, anaingia gharama za sanduku, anaingia gharama za sanda. Na kuna wengine hawapitii njia ya halmashauri kulipia vibali, wanaingia tu usiku wanafukua. Kwa hiyo sisi kama serikali na Mheshimiwa Rais amesisitiza lazima tusikilize kero za wananchi na kuweza kuzitatua. Kwa hiyo tukasema tukutane nao na tuweze kuingia sasa gharama ya kuweza kufukua miili na kwenda kuhifadhi, ili mradi mtu hata ukitanuka usiwe na madhara ya miili kuondoka.
Niko maeneo haya kwa sababu nakuja kuhamisha miili ya wafu ambaye ni mke wangu na mjukuu wangu. Tuliona serikali imeona mto Msimbazi umeanza kula nyumba na watu wengine makaburi yanaanza kuchukuliwa. Ndio ikatangaza tangazo kwamba kila mtu mwenye mtu aliyemhifadhi hapa asogee tupate utaratibu wa kwenda kuzika sehemu nyingine. Mwenye kuchukua kwenda kupeleka kwake mkoani sehemu gani kwa utaratibu atakaofuata, lakini ndio maana tuko hapa kwa utaratibu huu.
Tunatolewa miili, yanawekwa kwenye masanduku yameandaliwa na serikali, tunahifadhiwa vizuri na yule mtu ambaye utakayekabidhiwa, ambao atakufukulia mwili wako, wataingiza kwenye gari la manispaa, alafu sisi tunasafirishwa kwa usafiri wa magari ya serikali ambayo yapo, ambao atatoka mtu mmoja utakayepigwa picha pale kwenye kaburi ndio utakayeenda kwenda kusimamia kwenye eneo la kuzikia. Kwa ndio hilo, mimi nashukuru mwanangu nimempata aliyesimamia, amefukua vizuri, nikapata mwili kama jinsi ulivyo, na ndio sanduku hilo hapo na msalaba wake wanapeleka.